Kwa nini earthquake na mtetemeko wa ardhi ni moja katika majeshi mingi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yaweza kwenda sehemu yoyote, wakati wote, pahali popote, kwa mtu yoyote. Kwa nini yatokea? Yatokea kwa sababu nne. Ya kwanza kabisa, imma tadhkiran biqudratihi jalla wa ala, ni kutukumbusha Mola uwezo na nguvu alonazo, hata yakhafahu alibad wayatawajjahu ilayhi, mpaka waja wamwogope na warudi kwake yeye. Thaniyan, imma indharan minhu subhanahu wa ta'ala hatta yar'awi al-usat wa yaudu an ghayihim, ni indhari kwa wale wanaofanya maasia wayawache maasia wanaofanya na watubie na warudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Thalithan, imma uquba ala maasin hadathat, imma ni adabu na adhabu kwa wale waliofanya maasia. Rabi'an, imma ibtilaan liman ahabbahum Allahu subhanahu wa ta'ala, ima ni mtihani na kuonjwa kwa wale wanaopendwa na Mola ili waweze kusubiri na kupata malipo makubwa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana maaskari wa mbinguni na wa ardhini. Asema katika sura nyingine, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua nguvu na wingi na idadi ya jeshi la Mola isipokuwa ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Kitu gani yafaa Muislamu afanye panapotokea zilzal? Awalan, at-taubatu wal inabatu ila Allah, ni kutubia na kurudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Wasadaqatu wassalatu waddua, ni sadaqa na kuswali na kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala. Shukran wa jazakumullahu khairan.